Dalili za majira ya kuinuka kwako zinapofika, wale wabaya wako wanapopata taarifa, huwa wanaandaa orodha ya mambo ambayo wanakuja kuyaleta kutaka kukupindua, yenye lengo la kutaka kukutoa ili uondoke kutoka kwenye barabara ya mafanikio yako. Wakati unapofikiria kuanzisha lile duka lako, upande wa pili wenzio wanaandaa nani tumtume akakae kwenye duka lake ili aharibu lile duka lake. Wakati unafikiria unasema, embu nianze kutafuta kazi, kule wamepata taarifa, dalili za kazi yako wameziona, na wenyewe wanatuma nani tumtume, ama kina nani tuwatume wakakae kama kikwazo cha kumfanya asipate. Kila mara anaitwa kwenye interview, lakini akifika haelewi kwa nini amefeli. Anaona amejibu vizuri, lakini anakosa interview. Yupo katika kipindi cha kuipata ile kazi, isipokuwa wanamuwahi na kuchukua zile nafasi. Ikiwa watoto wadogo waliokuwa tumboni kwa Rebeka walijua yanayokuja kutokea duniani, wakaanza kupigana ndani ya tumbo. Unadhani wabaya wako kwenye ulimwengu wa roho wanashindwaje kujua upo katika majira ya jambo lako kubwa kutokea? Ikiwa watoto tumboni walijua kwamba hapa atakayetangulia anakwenda kuwa mkubwa, anakwenda kutawala na kumiliki mdogo mtu, unadhani kwa nini waligombania? Walijua. Dalili zote zilionekana tangu akiwa tumboni, kabla hawajazaliwa walianza kupigana, hatima zilianza kunyukana. Kwa dalili za majira zilionyesha ya kwamba mmoja anatakiwa awe juu ya mwenzie. Biblia inasema mwisho wa siku aliyetangulia akavutwa mguu, lakini mwisho wa siku yule aliyekuwa mdogo akaja kumtawala mkubwa, kwa sababu kulikuwa kuna vita katika majira yao. Waliona majira yao yanafanana, na kila mmoja alipoona yale majira akatamani kile cha mwenzie, wakaanza kupigana toka tumboni.